Is my son, Your Honor?
Bwana Karicha,
Where is my son? Seriously, where have they taken my son?
Bwana Karicha, nimekusikiza, nimekusikiza na sasa ninge
We guys, ni kubaya. Kenya, we are not safe. Sababu ya kuambia hivyo, kumekuwa na a lot of abduction. Ian Korir alipoteanga, huyu mwenye mnaona hapa kwa screen, alipoteanga date 31st December. Imagine leo amepatikana kama ameuliwa. And again, kuna ile msemo yenye inasemanga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Kuna kitu fitina tu, oh story Kasongo, Zakayo, sijui hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa.
Kuna watu walikuja hapa the likes of akina, sitaki kutaja majina, wakaeka huyo baba yenu kwa sanduku kama amekufa, wengine wakatoa makatun. So watu wamekuja na hiyo msemo ya ati asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Au watu wote wamepotea. Does it mean ulimwengu unasema mtu apotee apatikane kama ameuliwa for sure? Aki mimi nimelia after kuona baba ya Mwangi akilia kama mtoto mdogo. Imagine as we speak right now, hawa watu wote wamepotea. Tuko na Kibet Bull amepotea, ajulikani kwenye hako. Alafu mnaona saa hii guys ni kubaya kwa sababu mtu anapotea alafu anapatikana kama amekufa. Kuna huyu Roni Kiplagat, alafu nimeona Mkenya, nimeona mtu mwenye ako kwa gava akisema
And I've come from Embu. My wife has collapsed. She has collapsed so many times. So when I look around the courtyard, I cannot see my son. I thought he is here. Seriously, who took my son and where is my son? Is my son, Your Honor?
Bwana Karicha.
Ati Wakenya tuko na mchezo sana, eti tunajiabduct ndio tutumiwe pesa. Alafu guys nikasema oh my God, huyu ni mtu mzima anasema hivyo mwenye ako kwa gava, eh? Yaani watoto wa watu wanapotea, wanapatikana kama wameuliwa ama wanakosa tu kupatikana kabisa. Alafu mtu anasimama anasema hivyo. Na huyo ni mtu mwenye anafaa kututetea sisi kama Wakenya. We? So hawa watu ndio wamepotea. Kuna Kibet Bull, kuna Roni Kiplagat, kuna Billy Mwangi, kuna Steve Mbisi, kuna Peter Muteti, alafu kuna Bernard Kavuli. Hao watu hawajulikani kwenye wako. Mnaniambia aje asiyefunzwa na mamake afunzwe na ulimwengu? Guys, wachani niwaambie hakuna mtu afanyangi makosa. Yeah, me I understand walikosea sana kuweka mtu kama amekufa kwa sanduku, kwa casket, na yet he was not dead. Na tena walikosea kuweka cartoon. But guys, mimi naona tu wangepewa second chance. Kama sio hivyo wangepelekwa police station. At least mzazi ajuange mtoto wake alifungwangwa mpaka death sentence, kuliko watu wamepotea, wazazi wanalia usiku na mchana. Unajua, at least afadhali waambiwe watoto wao wamekufa kuliko unaona wazazi wanalia usiku na mchana. Huyo mwingine mamake amekuwa already admitted, ajielewi, ako ICU, eh? Yes, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. But guys, second chance. Manzi, mi naona tu wangepewa tu second chance. Alafu watu wengi wamepotea.
Ndio maana niwaambie Kenya hatuko safe. Look at what happened at Endarasha Academy. Look at what happened at Shakahola. Look at what happened at Kware. Na hakuna mtu aliongelelea hizo vitu. Watu wangapi wenye walipatikana kama wamerushwa pale nini Kware? Watu wangapi wenye wameuliwa during this demo? How many people were injured? Are we not safe? We are not safe at all, Kenyans. Alafu guys, mimi naomba tu wenye wamekuwa abducted kama hawajauliwa wapelekwe tu cell na wachapwe kichapo cha umbwa. Afadhali kuchapwa kichapo cha umbwa kuliko kuua mtoto wa watu. Haki ya Mungu, hawakuwa wanajua kama itakuwa this, yani kama itakuwa this far. Please, we urge you. Mimi, I personally, I don't know them, na sikuwa nataka kuongelelea hii story, na hata watu wengi wamenikanya nisiongelelee hii story. Si mnajua mimi nikishapanga nimepanga. Lakini guys, mimi nimeona video ya Baba Mwangi akilia, nikauliza, yani analia, analia machozi inamwagika, makamasi inamwagika, na saa hiyo ako kwa koti ndani anasikizwa na kila mtu. Yani niliona nikaambia Mungu, jamani, wacha tu kama kuna kitu yenye imejificha, kama hawa watoto wamekufa, onyesha wazazi wao kwa ndoto tu, yani waamini tu watoto wao wamekufa. Juu kama wanawatafuta kila mahali hawako, where are they? Mimi sitaki kuongea sana, lakini Mungu atuonekanie manzi. Mungu atuone. It is not easy guys. I don't know what is happening in our country. Mpaka unasikia hey, mpaka nini embassy ya US imesema Kenya waache hizi maadoption. Wewe nimeona watu wengi wenye wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Surely kama sahi angekuwa brotherko ukisema hivyo, kama angekuwa bwanako, kama angekuwa mtoto wako, surely ungekuwa tu unasema hivyo. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Walikosa yes, lakini wacha tu serikali ingechukua mkondo wao kuliko watu wamepotea. Watu wenye wanafaa kutuambia where are these people wanasema they are not even concerned about abduction. Baba mwenyewe, baba yenu amesema he is not even concerned about abduction in Kenya. He is not even concerned na hataki kujihusisha. Nani atatutetea? Huh? Yes, that will be a lesson to all Kenyans, but please, enough is enough. Wamesikia, hakuna Mkenya mwingine atarudi kucheza na prezo tena. Aki wasamaheni. Mimi I don't know them. I don't even want to follow that story. But naomba tu wareleasiwe mahali wako for the sake of the parents. Yes, I know the parents failed them. But guys, I'm telling you the truth. They will never ever repeat that thing again. Please release them wherever they are. Kama wamekufa, kujeni tu museme wamekufa. It's okay. Afadhali mzazi aambiwe hii ni maiti yako, enda City Mortuary, maiti ndio hiyo, kuliko mzazi ako kila mahali aoni mtoto ametumia pesa sijui nini, wazazi hawakuli. We guys, ama namna gani? Ebu acheni tumalizie hii story hapo. Ebu mniambie nyinyi maoni yenu ni gani?